Muungano wa walimu nchini KNUT umesema kuwa unashabikia kongamano la kimataifa la uwekezaji la Nyanza litakalofanyika kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 8 mwezi wa Februari mwaka huu. Katibu mkuu wa muungano huo Collins Oyuu amesema kuwa muungano huu umechukua hatua hiyo kama njia mojawapo ya kuboresha maisha ya walimu nchini. Oyuu aidha amesema kuwa atafanya kila jitihada kuona kuwa walimu watajitokeza kwa kiasi kikubwa kuhudhuria kongamano hilo. Aidha mtazamaji, kongamano hili litakalofanyika mjini Kisumu linalenga kuibua ujuzi na kuleta mtagusano baina ya wataalam na wafanyabiashara katika eneo la Nyanza na maeneo mengine kote ulimwenguni kwa lengo la kuendeleza maendeleo endelevu katika eneo hilo.
I want to say without hiding that picking on Kenya National Union of Teachers to be part of you will take us miles and miles ahead, and we shall not disappoint you. The recognition that you have for the teaching fraternity is one way of appreciating the teaching fraternity and also noting strongly that we can do a lot in assisting whatever agenda and also in development that should be driven.
Within Nyanza, we have got so many development plans, yeah, which espouse the development opportunities in that region. If you look at the Lake Region Economic Bloc Master Strategic Plan, you'll get the thematic areas of our development needs. The master plan, which has been developed by Lake Basin Development Authority, you will get the development needs there. We have so many papers. We have had also similar conferences before. But now we want to move from strategy to action.
Naye balozi wa China kwa Kenya.